Sikia, huyo rais analindwa hivyo na pesa nyingi na magari mengi na security kwa wingi, kulingana na ile nyota ya nchi yake. Ukiona ndege wa rais ya Amerika imeland Kenya, ujue ilipokuwa inatembea kulikuwa na ndege zingine zinakimbia na hiyo ndege hewani. Sikia kama ujui, haikimbiangi peke yake. Kuna ndege za jeshi zinakimbia next to that, the same plane, huwezi kuishoot. Na akiingia kwa nchi yenu hapandi gari lenu, hata kama mmejenga gari gani, mpaka inasalimia watu habari ya asubuhi, hapandi. Wako na gari lao inaitwa The Beast, wanajenga wao, na hakuna mtu mwingine dunia hii anajengewa The Beast, ni ya president peke yake. Mlango peke yake unaweza ukanunua nao shamba na ukajenga meli, yaani kwa mfano tu. Ni nzito, inapigwa na bomu na bado imebakia, inaitwa The Beast. Hata ikija Kenya kuna ndege inabeba hiyo The Beast. Akiland The Beast ndio inambeba, akitoka kuna The Beast nyingine kule, akienda nchi nyingine kuna The Beast huko. Na akiingia kwa State House ya kwenu, all security officers wanabakia watoto wao, ndio security officer na wako kwenu. Huwezi kumwambia unamlinda, hakuamini na amekuja kukutembelea. Siku moja mmoja alikuja kunitembelea hapa, alinipa shida. Wakija nitawaelezea. Wanakagua mpaka choo, anakwambia finya hiyo choo itoe maji tuone, mpaka amini kwamba hiyo maji ni maji. Okay, anakagua mpaka huko, mara anafungua hiyo nini ile ya kumwaga maji, afungue, aangalie, afunike, alafu anakwambia funga hiyo choo, toka hapo, toka hapo, na ni nyumba yangu. Sikudanganyi, nitakuelezea tu ile treatment hao watu walinipatia. Atifunga hiyo choo, toka hapo, na mtu asiingie hapo. Alafu mwenzao anakuja anasimama kati ya hiyo corridor ya kuingia kwa hizo rooms na hii choo. Huyo mtu hajaingia. Choo yako inakaguliwa ni kama umefanya dhambi. Anakuja anauliza, ataketi wapi akiingia hapa? Ataketi hapa hapa kwa hizi viti eh. Wacha mtu aanze kukagua viti. Anaziangalia. Wajua hizo viti vyangu kuna sehemu ukifanya hivi ukiacha hivi hiyo kichwa inaanguka huko. Ananiuliza kwa nini naanguka hivyo? Namuuliza hivyo ndivyo imetengenezwa. Kwa hivyo haitamwangusha. Ikishawekwa hapo haiwezi anguka. Okay, wacha aanze kuinama. Hebu songeza hii kiti. Hii homework yote unanifanyisha mimi tangia ninunue hizi vitu sija ati huyo anakuja. Ananiuliza atakunywa chai? Kamuuliza hey, si tumepika? Okay, twende kitchen. Wacha aanze kukagua. Onja hiyo kitu. Nikamwambia mimi nimefunga. Onja. Kaambia hapana, basi hakutanywika chai hapa. Mimi nimefunga, mimi sionji. Onja wewe. Nani alipika? Chef, chef njoo. Onja hiyo. Ameonja. Okay. Hiyo ndio anakunywa yeye. Peleka kule kwa meza. Haikai hapo. Mimi niko na maji yangu imeandikwa New Life. Ninaenda kupeana maji yule mtu akunywe, ashakuja na maji kutoka kwa gari, ashatoa ile yangu akaweka maji yake. Nikasema Mungu wa mbinguni, hii mateso ya leo jameni, mbona mimi nateswa kwangu? Si huyu mtu asingelikuja. Sasa siku hiyo nilivumilia mateso. Huenda ananiona saa hii tukiongea. Kweli mwanangu, siku hiyo nilivumilia mateso. Hey. Unatembea na yeye na hakuamini wewe. Huyu security wake hakuamini. Unatembea na saa zingine anapita mbele yako hivi, anakwambia ngojea. Sasa ngojea, na huyu mtu amekuja kunitembelea, si mimi ndio mwenyewe? Mnaenda wapi sasa? Si mimi ndio nawapeleka huko?
Saa zingine nawaacha kimakusudi watembee huko, alafu nawaambia, "Okay, ngojeni basi." So I become the boss. Ninaenda tena, nikifika huko siku ya pili wakarudi, nikasema, "Jameni, tena." Unajua kuna mtu akikutembelea ni shida kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa siku ya pili yule akaenda akageuza sheria. Yule security aliyenipeleka mbio hakupewa nafasi. Aliketi huko kwa magari. Siku hiyo nilikuwa nafungua. Tulikunywa juice pamoja, tukakunywa chai pamoja, tuliketi pamoja. Nikasema, "Okay, sasa sote." Tangu siku hiyo akija, hakuna kitu kingine kinakaguliwa. Lakini walikagua, maana umuhimu wa huyo mtu, nyota yake dictates. Ni lazima anachokula kikaguliwe. Nyota yako must dictate aina ya pesa unayotumia, biashara unayofanya, nyumba unayolala, gari unayoendesha. Nyota